Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Niseme kwamba kuanzia siku ya jana usiku kuelekea siku ya leo, baadhi ya mashabiki wa Yanga, wanachama na wapenzi wa soka kutokea Dar Young African hawakuwa na hali nzuri mara baada ya afisa habari wa klabu hiyo Hassan Bumbuli kufungiwa kuto kujishughulisha na shughuli yoyote ya mpira ndani na nje ya Tanzania takriban miaka 3. Ni taarifa ambayo kidogo imekuwa ni masikitiko makubwa kwa watu wote ambao walikuwa wanapenda kuona Hassan Bumbuli aendelee kuwa afisa habari wa Yanga, lakini pia naye alikuwa anaweza kujipatia kipato cha kuhudumia familia yake na mambo mengine kadha wa kadha kupitia kazi hiyo. So niseme kwamba hilo ni pengo kubwa kwa Yanga kumpoteza mtu kama Hassan Bumbuli ndani ya kipindi cha miaka 3, kama TFF wataendelea kukaza, lakini pia kama rufani haitaweza kukubaliwa. Ni kitu ambacho kimeweza kuwasikitisha watu wengi na kila mtu ameongea lake moyoni kuhusiana na sakata hilo. Nitaomba nikusomee barua ya TFF mara baada ya kumsimamisha afisa habari huyo wa klabu ya Young African Hassan Bumbuli, lakini pia na madai yote ambayo yamepelekea yeye kufungiwa na mashabiki wanasema nini na wanachama kuhusiana na jambo hilo. Yote kwa yote utayapata kupitia video hii. Taarifa kwa umma ambayo iliandikwa na TFF inasema hivi: Afisa habari wa klabu ya Yanga Sports Club Hassan Bumbuli amefungiwa kuto kujihusisha na shughuli yoyote ya mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kipindi cha miaka 3 chini ya kifungu cha 73 ibara ya 8A na mwongozo wa maadili wa TFF toleo la mwaka 2013 kwa kutotii uamuzi wa kamati ya maadili dhidi yake. Mlalamikiwa Hassan Bumbuli alishtakiwa kwa kutokutii uamuzi wa kamati ya maadili uliokuwa umetolewa dhidi yake Septemba 28 mwaka jana. Alipatiwa uamuzi wa kamati ya maadili baada ya kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5 za Kitanzania na kutokufanya kosa lolote la kimaadili ndani ya kipindi cha miaka 2, uamuzi ambao hakuutekeleza wala hakukatia rufani. Ya ndo barua jinsi ilivyokuwa inasoma kuhusiana na Hassan Bumbuli. Barua ni ndefu lakini nyingine inahusiana na watu wengine. Mimi nimeamua nikusomee kuhusiana na kile kipengele ambacho kimemhusu afisa habari wa klabu ya Yanga Sports Club Hassan Bumbuli. Na mwisho unaambiwa kwamba Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Januari 27, 2021. Mambo ni moto. Januari 27, 2021 ni barua ambayo imeandikwa kwa siku ya jana na imetolewa usiku kabisa. Mashabiki wa Yanga wakati nadhani wengi walikuwa wanaenda kulala au wengine wako wanasubiri kuona mechi ya Taifa Stars lakini pia na Guinea, ndo wakapata barua hiyo. Niseme kwamba kwa namna moja au nyingine siku ya jana haikuwa nzuri kwa mashabiki wa Yanga na usingizi wao huenda haukwenda vizuri. Ukiangalia Taifa Stars haikupata matokeo mazuri, huku pia na afisa habari wa klabu ya Yanga naye akapigwa hiyo stop kwa miaka 3. Na mara baada ya ishu hiyo, niseme kwamba baadhi ya mashabiki na wanachama wa Yanga wamezungumza la moyoni kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Anaitwa Meku Mjanja, huyu ni mwanachama wa klabu ya Dar Young African. Yeye akaiposti picha Hassan Bumbuli na chini ameweka ujumbe mzito ambao nakusomea moja kwa moja. Anasema hivi: tumevumilia mengi, ila katika hili mtatusamee kwa kweli. Tan Football hapa akimaanisha TFF, sasa mmevuka mipaka dash dash. Kidogo maneno aliyoweka ni makali, ndio maana ninayaruka. Pakipambazuka maybe mkane hizo taarifa, la sivyo mtatoka nyie kwanza. Eti aliyotoa hukumu ni yule panganga aliyekuwa anavuta sigara kwenye mkutano na waandishi wa habari. Nasema aliyotufanyia Hassan Bumbuli tangu kuja kwake Yanga ni makubwa mno. Ametuanzishia vyanzo vingi vya mapato kupitia idara yake mpaka kwenye maonyesho ya Sabasaba. Kwa mara ya kwanza tukawa na banda letu la maonyesho, achilia mbali jarida la Yanga App na kalenda, na kukifanya kitengo cha habari cha Yanga kuwa strong kuliko vitengo vyote vya habari Afrika Mashariki na Kati. Nadhani kwa hayo machache aliyotufanyia ni wakati wa kuyalipa kwa vitendo na kuonyesha wananchi tupo nyuma yake na hatutakubali kikundi fulani cha watu kwa sababu zao binafsi na maagizo ya watu fulani waje kutuharibia taasisi yetu. Kesho pakipambazuka, tutachukua maamuzi magumu kwa maslahi mapana ya mpira wa Tanzania ili iwe fundisho kwa viongozi wajao wa TFF kuwa cheo ni dhamana tu. Hayo ni maoni ya Meku Mjanja ambaye ni mwanachama kabisa na shabiki kindakindaki wa klabu hiyo. Hayo ni maneno ambayo ameyatamka mazito kuhusiana na TFF Kumpiga stop Hassan Bumbuli kwa kipindi cha miaka 3 kuto kujihusisha na shughuli yoyote ya soka ya ndani na nje ya Tanzania. Lakini pia Mekumjanja hakuishia hapo, akaweka posti nyingine tena kupitia ukurasa wake wa Twitter na anasema hivi: iyo kamati ya maadili wakati Lipuli wanachelewesha hela yao ya mshindi wa pili zaidi ya miaka 2 ilikuwa wapi? Isitoshe kusema huu ni uonevu uliopitiliza, mliomfanyia Bumbuli haukubaliki duniani mpaka ahera. Ya hayo ndio maneno ambayo ameandika Mekumjanja kupitia mitandao ya kijamii mara baada ya afisa habari wa klabu ya Yanga Sports Club kusitishwa, yani kupigwa stop kuto kujihusisha na shughuli yote ya mpira ndani na nje ya Tanzania. Lakini pia nikukumbushe kwamba kosa ambalo alilifanya, tukiachana na hili la kuto kulipa faini, alitoa taarifa ambayo inadaiwa ni za uongo kuhusiana na Bernard Morrison. Ile kesi ya Bernard Morrison inaendelea kuleta kashikashi kila kukicha kwamba alitoa taarifa za uongo mbele ya vyombo vya habari kuhusiana na kesi ya Bernard Morrison, lakini pia TFF na Simba, TFF na Yanga, huku pia na Bernard Morrison. Mara baada ya kutoa taarifa hizo ndipo akaitwa kamati ya maadili na akaamriwa kuwa alipe faini ya milioni 5, naye akaghairi kulipa pesa hizo. Je, kufuatia maamuzi hayo wewe utakuwa una maoni gani? Unaweza ukashare maoni yako kwenye pana comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.